Lakini shaitani ni mwana wa chuoni mkubwa, yeye anajua faida zote na hasara zote anazijua. Ndio maana unaona yuko kazini. Kwa hiyo mtu kamwabudu Mungu, baadhi ya ulama wameandika katika vitabu vyao, kafanya ibada miaka 600,000, miaka 600,000 kabla hajalaaniwa. Na ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Baqara mwanzo mwanzo hapa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Katika aya hizo Al-Imam Ibn Kathir anasema huyu bwana yeye alikuwa chifu mbingu ya kwanza kabla hajalaaniwa. Kalaaniwa si baada ya kukataa kumwamkia baba yetu Adam. Malaika wote wamemsujudia. Kumsujudia manake ni kumwamkia. Yeye akakataa, ndipo alipolaaniwa. Basi kabla hajalaaniwa alikuwa ni mtu mkubwa na ni mtu mcha Mungu. Kafanya ibada miaka 600,000, Sheikh. Kidume cha mbegu kilikuwa. Hata yapo makala yanasema walikusanyika malaika wakubwa wakubwa wanne, Jibril, Mikail, Israfil na Israil, na yeye akiwemo. Wakati huo anaitwa Azazil. Unaona jina lake linafanana kama la malaika. Jibril, Mikail, Israfil, Israil, na yeye anaitwa Azazil. Kidume kinamcha Mwenyezi Mungu kweli kweli. Wakawa na kikao mbinguni, Sayyiduna Jibril kwa sababu ni sahibul wahyi war risala, yeye kazi yake kuchukua ufunuo kufikisha kwa mitume. Kuna kitu akakiona, akasema mimi naona kitu. Wakamuuliza, kitu gani? Naona kama mmoja wetu katika sisi hapa watano atalaaniwa, atafukuzwa katika huruma za Mwenyezi Mungu. Ibilisi likainama, wakati huo linaitwa Azazil. Kainama akaiona ile ishara. Si mcha Mungu? Wacha Mungu si Mungu anawaonyesha. Haiwezekani mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu awe sawa sawa na wewe na mimi bwana. Tena wanaonyeshwa mambo makubwa makubwa, wanazuiliwa tu kusema sema. Hata wewe ukionyeshwa usiwe mwenye mwepesi wa kusema sema. Unaweza kuonyeshwa majini, unaweza kuonyeshwa malaika live, sio kwa ndoto. Lakini usiseme, usiropoke. Natakiwa ufiche, ni top secret. Mungu akakupenda akakuonyesha vitu kama vitu vyake ambavyo si kawaida kuonekana. Anaweza kukuonyesha wanga, usiseme nimeona wako uchi, wamepaka unga usoni, usiseme. Sikakupenda tu Mungu akakuonyesha watu wanavyofanya ndo hivi. Usiseme seme bwana. Pengine wewe mmoja katika mawalio wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anakuonyesha. Basi baada ya kuona Ibilisi akasema nimeiona hata mie hiyo ishara, basi Allah atakunusuruni, sio atunusuru, atakunusuruni. Mabwana wale wanne wakasema amin. Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Ilipofikia wakati Mungu anasema usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Amri ilipotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, msujudieni Adam, mwamkieni Adam kwa utukufu wa ilmu alionayo. Malaika wote wakanyenyekea amri ile. Yeye aba akakataa, wastakbara, akajiona mkubwa, wakana minal kafirin. Na tangu hapo alikuwa miongoni mwa makafiri, isipokuwa ilikuwa siri. Sasa kaifichua siri yake mwenyewe. Ndio maana mshairi akasema mafika yadhharu ala fika, ulilonalo moyoni iko siku Litajitokeza kinywani mwako. Kilichojificha moyoni mwako siku moja kitajitokeza kinywani mwako. Mafika ya fika. Maneno makubwa hayo Sheikh. Mafika yadhharu ala fika, yaliyojificha moyoni mwako yatajitokeza kinywani mwako. Kama wewe ni mjinga, utawaambia watu wewe mwenyewe, jamani mimi mjinga, maana utafanya ujinga. Mafika yadhharu ala fika. Kama wewe ni mwerevu, basi utawaambia watu kwamba mimi ni mwerevu, utafanya mambo ya waerevu. Kwa hiyo mafika yadhharu ala fika. Mungu akamuuliza. Unajua Mungu anatoa nafasi wakati mwingine kwa mtu yoyote tu, sio ibilisi tu, mtu yoyote anatoa nafasi, kama vile mahakamani wanapotoa nafasi ya kujitetea. Nasikia mmoja aliambiwa jitetea, akatoka mkuku mahakamani. Hatari sana. Ni njia nayo ya kujitetea. Ukiwashinda mbio polisi si basi.